The Ministries of Interior and Health have rolled out a 5-day COVID-19 vaccination exercise for prison inmates. This will allow the reintroduction of prison visits, which were suspended in April last year. The exercise, which targets at least 50,000 inmates in 133 correctional facilities countrywide, was launched by Cabinet Secretary for Health Mutahi Kagwe and his interior counterpart Fred Matiang'i. This as the country recorded 255 new cases of COVID-19 and 7 new deaths. Our health and science reporter Chebet Birir has a story.
The Ministry of Health has assured prisoners across the country that they will receive their COVID-19 vaccination doses within the next 5 days.
By Friday this week we should finish vaccinating the staff of prisons wote, na tumepewa 100,000 doses na ministry. Kwa hivyo tuko na vaccine ya kutosha kwa kila mtu ambaye ako hapa. Hakuna mtu atabaki nje, tuko na kila kitu ya kutosha. Sasa hii ndio kazi tunafanya kuanzia leo mpaka weekend tuwe tumemaliza, tupate ripoti kwamba tumemaliza haya mambo yote kufikia weekend hii.
Mimi nataka kusema wazi, mimi nimechanjwa, na mimi nasema wazi, mtu anaweza zaa akichanjwa. Na msiniulize nimejua hiyo namna gani, kwa sababu wewe uweke siri yako na mimi niweke yangu, si ndio?
According to Kagwe, at least 91% of inmates who contracted COVID-19 have since recovered. Since May last year, over 9,600 prisoners have tested positive for the virus. 32 of them have since succumbed to the disease. The health CS says his ministry is keen on preventing more deaths in prisons.
You did not come here to die. You just came here to be rehabilitated, but not to die. Hapo tuko pamoja. Na kwa hivyo ndio tuhakikishe hiyo ndio itafanyika. Na wewe utaenda ufanye ile kazi unafanya kidogo hapa. Najua hukai sana na utakuwa mtu mzima na mtu mwema, ndio uende kazi hiyo ingine. Ni lazima kwa wakati huu ambao tuko hapa tupate hii chanjo ndio tuweze kurudia famili zetu.
The government targets to vaccinate at least 5.8 million Kenyans by October 20th this year. As of Monday, 3.6 million Kenyans had received the jabs against COVID-19. 2.7 million received their first doses, while 800,000 were on their second doses. The current uptake of vaccines now stands at 3.3% of the adult population. Chebet Birir, KTN News, Nairobi.
Public Service and Youth Affairs Chief Administrator